Ifikapo Julai mosi, mtazamaji, Jumuiya ya Afrika Mashariki itajivunia kuwa ya kwanza barani Afrika kuanza kutekeleza mkataba wa soko huru. Tayari msisimko umezunguka utekelezaji wa mkataba huo ambao unalenga kuimarisha uchumi na kuleta maendeleo kwa wananchi katika mataifa yote ya jumuiya hiyo. Kupitia uhuru wa usafiri wa watu, bidhaa na pia ajira, inatarajiwa kwamba mataifa husika yatastawi kwa kasi zaidi. Lakini kama anavyotujuza mwanahabari wetu Faiza Wanjiru, hii haimaanishi kuwa hapo tarehe mosi mwezi Julai wananchi wa mataifa haya wataanza kuzunguka kiholela kwenye nchi hizo husika.
Miezi 7 tangu mkataba wa soko huru la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutiwa saini na mataifa yote matano ya jumuiya hiyo, hatimaye safari ndefu ya kupanua biashara katika mataifa haya inaanza. Humu nchini wananchi wanasubiri tarehe mosi Julai kwa hamu kuu, wakitarajia angalau maisha yataimarika.
Hatuoni ya kwamba tukiamuka tarehe mosi mwezi wa Julai ya kwamba watu wataanza tu kusafiri bila cheti cha kusafiri, bila ruhusa,
Mojawapo ya faida zinazotarajiwa kupatikana chini ya mkataba huu ni kuwa nafasi zaidi za ajira zitakuwepo kutokana na hali ya kuwa watu walio na ujuzi fulani au wale ambao wamehitimu katika taaluma zinazohitajika zaidi wataweza kuajiriwa katika nchi jirani. Mwanzoni mwa utekelezaji wa mkataba huu ni taaluma chache tu zitakazovutia ajira, kisha nafasi za kazi katika taaluma nyinginezo zitaongezeka baadaye.
tuseme doctors, education, engineers na nchi zingine katika East Africa pengine hawana bahati kuwa na watu kama hayo, na sisi kama nchi itakuwa faida kwetu sana.
Wafanyabiashara watakuwa na uhuru wa kusafirisha bidhaa zao na kuziuza katika nchi wanachama wa jumuiya bila wasiwasi. Wafanyabiashara hawa watahitajika tu kuwa na pasi za kuwaruhusu kuingia katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na haitahitajika kuwa na visa. Kwa kazi zitakazochukua muda wa chini ya siku 90, pasi maalum zitatolewa, lakini wanaotizamia kuongeza muda huo watahitajika kuwa na cheti cha kufanyia kazi.
Hata sisi pia kuna tunataka pengine tuwe na cheap labor, na pengine nchi kama Tanzania inaweza kuwa na watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa bei nafuu, na kama nchi itabidi pia tukubali hawa tuingie hapa tu wafanye kazi.
Hata hivyo, haitokuwa rahisi kumiliki ardhi katika mataifa wanachama.
Partner states will invoke national laws in terms of guiding access to land and things like that.
Hata hivyo, usawazishaji wa ushuru unaotozwa bidhaa muhimu unatazamiwa kuongeza ushuru kwa Wanakenya kufikia asilimia 18, jambo litakalopandisha maradufu bei ya bidhaa nchini. Baada ya utekelezaji wa mkataba huu, Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kuanza mikakati ya kuwa na sarafu moja na hatimaye muungano wa kisiasa. Faiza Wanjiru, Citizen Nipashe, Nairobi.
Uchunguzi umeanzishwa mjini Mombasa kuhusiana na mauaji ya afisa mmoja wa kitengo cha ujasusi aliyepigwa risasi katika eneo la Bondeni usiku wa jana. Inasemekana afisa huyo alimiminiwa risasi 9 na majambazi hao ambao walitoroka bila kumwibia chochote. Afisa huyo alikuwa amehudhuria harusi ya nduguye eneo la Bondeni na alikuwa safarini kurejea Nairobi wakati tukio hilo lilipotokea. Mazishi ya afisa huyo yalifanyika hii leo huko huko Bondeni.
Jamaa wa mbali na karibu alifika katika makaburi ya Bondeni kumuaga Ali Abudi, jasusi aliyeuawa kwa kupigwa risasi mwendo wa mita 100 kutoka eneo hili usiku wa jana. Afisa huyo ambaye alikuwa kwenye gari lake alifumaniwa na majambazi na ghafla bin vu wakamiminia gari lake risasi.
Anapigwa risasi 9, 5 za kifua na nyingine kwa mgongo, 4.
Licha ya maafisa wa usalama kufika katika eneo la mkasa mara moja, hawakuweza kumnasa mshukiwa yeyote.
We have commenced right from the scene to make follow-up, to get all the leads and to put everything together In a bid to establish what could have been the motive and of course bring the culprits to book.
Marehemu aliyejulikana kama Ali Abudi alikuwa akirejea mjini Nairobi baada ya kuhudhuria harusi ya nduguye katika eneo hilo, lakini alilokusudia halikutimia.
Hakuna usalama katika nchi hii na kila mmoja aweza kufikiwa na jambo hili.
Mauaji hayo yalishutumiwa na viongozi wa Kiislamu katika eneo hili ambao waliitaka serikali kuwajibika na kufanya uchunguzi wa kina.
Na uchunguzi watuambie utachukua muda gani ili tujue ripoti itapatikaniwa lini.
Kwingineko, watu wawili walipatikana wameuawa katika eneo la Manyani huko Voi kwenye barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi. Jamaa hao hawakutambulika, lakini walipatikana na majeraha ya risasi vichwani mwao. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.
Wakati haya yakijiri, mfanyi biashara mmoja wa Nairobi amejipata matatani baada aliyekuwa mkewe kwenda mahakamani akitaka kulipwa takriban shilingi 137,000 kila mwezi kwa matumizi ya mtoto wao wa miaka 4.5. Katika kesi iliyowasilishwa na Brenda Otieno, pesa hizo zinajumuisha matibabu, chakula, kodi ya nyumba na matumizi mengine, lakini hazijajumuisha karo ya shule ya mtoto huyo ambaye anasomea shule ya Riara hapa jijini. Brenda anadai kuwa mumewe ambaye ni mfanyi biashara anapata takriban shilingi milioni 2 kila mwezi na kwamba ana uwezo wa kulipa hela hizo.
Katika kesi hiyo iliyowasilishwa kwenye mahakama ya watoto hapa Nairobi, Brenda Otieno aliyekuwa ameishi na mfanyibiashara huyo David Sila Onyango kwa kipindi cha miaka 8 kabla ya kutengana, anadai zaidi ya 100,000 kila mwezi kwa matumizi ya mtoto wao. Kwanza kabisa, Brenda anamtaka Onyango kugharamia matibabu ya mtoto huyo ambaye anasema kuwa ni shilingi 25,000 kila mwezi, kodi ya nyumba ya shilingi 50,000 kila mwezi, chakula cha shilingi 25,000 kila mwezi, malipo ya matumizi ya umeme ya shilingi 7,000, malipo ya matumizi ya maji ya shilingi 5,000, mavazi ya mtoto huyo ya shilingi 10,000, pesa za usafiri shilingi 25,000 na pesa za burudani kwa mtoto huyo takriban shilingi 10,000 kila mwezi. Fedha hizi zote zikiwa za matumizi ya mtoto wao wa miaka 4.5, ambapo Brenda anadai kuwa babake mtoto huyo ni mtu mwenye mapato mazuri, kwani ni mfanyabiashara anayepata milioni 2 kila mwezi. Hata hivyo, mfanyabiashara huyo anapinga ombi hilo akisema kuwa mkewe ni mwenye tamaa ya pesa na hana haja ya kumtunza mtoto huyo. Katika taarifa nyingine kutoka mahakamani, mahakama ya Kibera imeamua kuwa mshukiwa wa mauaji Philip Onyancha ana kesi ya kujibu katika kesi ya jaribio la ubakaji iliyowasilishwa mwaka uliopita. Onyancha vilevile anatarajiwa kufika katika mahakama kuu ya Nairobi hapo kesho kujibu mashtaka ya mauaji. Kwingineko, shirika lisilo la kiserikali la Kenya Human Rights Commission limewasilisha kesi kotini kupinga uhalali wa kamati za ukaguzi kabla ya kutolewa kwa vitambulisho katika eneo la kaskazini mashariki. Kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama kuu ya Nairobi, shirika hilo pamoja na mashirika mengine mawili yasiyo ya kiserikali na raia watano kutoka eneo hilo wanadai kuwa kamati hizo ni za ubaguzi kwani zinapatikana tu katika eneo la kaskazini mashariki. Janet Chapia, Citizen Nipashe.
Narejea na taarifa zaidi mtazamaji, ikiwa ni pamoja na uchumi na biashara na pia mwanaspoti miongoni mwa taarifa nyingine, lakini kwanza pata mipasho.
Chuki ni chukieni, roho yangu niachieni.
Mpasho huu wa kimalenga una maana iliyo wazi kwamba licha ya chuki na fitina walizonazo watu wengi juu ya wengine, wanaweza wakafanya chochote wakipendacho, lakini roho ni ya Mwenyezi Mungu.
Kuacha sasa na jedwali lenye maelezo kuhusu ubadilishanaji wa sarafu za kigeni. Kutoka kwangu mtazamaji, na kwa niaba wenzangu wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Franklin Wambugu na kutakia usiku mwanana.
Kwa heri.